Katiba litakuwa na athari kubwa, licha ya kwamba sisi swala letu tumepeleka mbele United Nations, lakini vile vile hilo swala la katiba ya Jamhuri ya Muungano kwa sasa halina mantiki kwa sababu hizi zifuatazo. Kwanza, muungano huu uhalisia hauna katiba, kwa sababu kwa mujibu wa sheria hiyo katiba unaipata vipi wakati muungano wenyewe haukusimama kwa mujibu wa sheria? Sasa hiyo katiba nayo pia itakuwa ni katiba ya kisiasa, si katiba ya kisheria hasa. Wazanzibari nazungumzia wasighilibike na swala la kuwepo kwa katiba hii au majuu ya katiba hii mpya ya muungano. Kwa nini? Kwa sababu katiba hii itakuwa inahalalisha muungano ambao ni haramu. Kutakuwa na serikali ya Zanzibar, kutakuwa na serikali ya Tanganyika, kutakuwa na serikali ya muungano. Sasa tuangalie serikali ya Zanzibar hivi sasa hivi inaongozwa na nani? Na bwana sio Zanzibar sasa. Huyu Hussein Mwinyi ana pande mbili. Bwana kwanza sijui kwa utaratibu gani amekuwa mbunge huku bara, alafu baadaye akawa mbunge Zanzibar, baadaye akawa rais wa Zanzibar. Sio bwana? Hilo la kwanza. Lakini jingine, hiyo serikali ya Zanzibar bado ikiendelea kwa sababu election inaweza mkaingia watu wakawa na imani pengine labda chama cha upinzani kinaweza kushinda, ikawa labda pengine labda wakapata kuunda serikali. Lakini sifikiri jambo kama hilo. Sio bwana, kwa sababu hawa sisi watatela kutumia mabavu na kadhalika. Sio bwana? Ili waendelee kutawala, sio? Kwa hivyo serikali ya Zanzibar itakuwa bado inaendelea kutawaliwa na Tanganyika, serikali ya Tanganyika itakuwa inaendelea kutawaliwa na Tanganyika, na serikali ya muungano nayo pia itaendelea kutawaliwa na Tanganyika. Sisi tutakachokuwa pale tumekitengeneza katika mtazamo huu ukiwepo katiba mpya ni ule muungano kuhalalisha. Hilo la kwanza. Lakini la pili kwamba Tanganyika kuanzia tokea 64 kila baada ya miaka mitatu wanatengeneza mazingira kuibana Zanzibar. Umeona? Kwa hivyo kufanyika kwa katiba mpya maana yake ni kuimaliza Zanzibar, sio? Kwa hivyo swala hili limepitwa na wakati. Cha msingi sasa hivi ni sisi kupigania nchi yetu, mamlaka yetu tulionayo kitaifa na kimataifa, United Nation, tuendelee kusikitikia, tupaze sauti zetu popote pale tulipo Wazanzibari kwa namna yote ile ya amani na diplomasia, umesema ya kisheria, ili dunia itusikie na ituelewe na isimamie nchi yetu kuwa na sovereignty state yake. Bwana, tuwe na kiti chetu katika United Nations. Hakuna badala mwingine. Hili jambo lishapitwa na wakati. Zanzibar iwe kwake na Tanganyika iwe kwake. Tukutane Afrika Mashariki, tukutane Afrika na tukutane katika United Nations na katika taasisi nyingine za kimataifa. Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hivyo hakuna sababu ya kuendelea kuwa na katiba, kwa sababu hiyo katiba unafanya muungano huu kama unasemwa ni muungano ni Tanganyika na Zanzibar. Yuko wapi mshirika muungano? Swala ambalo halina jawabu. Leo naomba kuna Tanzania bara. Nini Tanzania bara? Maana sasa ni kitu ambacho vichekesho. Kwa hivyo Wazanzibari tuendelee kuamka. Fahamu mimi Wazanzibari wako, tuko unit moja Unguja, Wazanzibari wa Unguja na Pemba, wa kabila zote, wa dini zote, tusibaguane. Dignity yetu, hadhi yetu, popote tutakapoteremka sisi tuna heshima zetu kwamba sisi ni Wazanzibari. Wao Watanganyika, sisi Wazanzibari. Wao wanakataa Utanganyika, wanajiita Tanzania, lakini sisi tuna Uzanzibari na hatuwezi kuondoa Uzanzibari wetu. Ndio bana, hili ni jambo la kinchi. Lakini Mungu mwenyewe ametufanya sisi tuwe Wazanzibari, na wewe Mzanzibari popote ulipo, Mungu amekufanya wewe Mzanzibari. Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya wewe mtu mwingine, lakini sisi Mungu ametufanya tuwe Wazanzibari, lazima tupiganie Uzanzibari wetu. Haiwezekaniki kwamba dignity yake mtu wa Tanganyika hata kuifanya ya Tanzania. Huu ni uzushi. Ndio maana na Tanzania si dola, dola ni Zanzibar, dola ni Tanganyika. Maana hizi ndio dola mbili zote huru sawa kwa sawa. Maana kwa hivyo hii ni haki yetu kuipigania na tutaendelea kuipigania, wala hatumuogopi yoyote, wala bughudha ya mtu yoyote sisi hatuishughuliki. Maana wako wanaofahamu haraka, wako watakaochelewa kufahamu, na hao watakaochelewa sana kufahamu wao ndio baadaye watakuja kuwa wakali hao. Sisi wengine tuje kuonekana kama hatukufanya jambo, wao ndio wataona wao ndio wanaweza kufanya jambo. Lakini lazima tusimamie swala la nchi yetu, hakuna mbadala mwingine.